Kutoka Mbeya, Tanzania. Pigieni Bwana makofi kwa sababu ya mtumishi na kwa sababu ya wema wa Bwana. Haleluya! Tuendelee kushangilia Bwana katika jina la Yesu. Karibu sana.
Haleluya. Salimia jirani yako, mwambie mhubiri anakusalimia. Amen. Mbona nifikishie salamu kwa jirani yako, mwambie mhubiri anakusaidia. Asante sana. Hebu tumpe Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Nishukuru tena kwa ajili ya Bishop, nishukuru kwa ajili ya mama, nishukuru kwa kanisa na wachungaji wote kuweza kunikaribisha. Mungu abariki sana. Mungu abariki sana. Leo nilikuwa nina tafakari hiyo thimu yetu hapo, nikakumbuka wema wa wimbo wa zamani tulikuwa tunaimba hivi, umejaa neema Yesu. Mnakumbuka? Na hapa Kenya mlikuwa mnaimba eh? Wangapi mmekumbuka huo wimbo? Tulikuwa tunaimba sana, Yesu umejaa nini? Alafu tunakuwa nalia kabisa, na Roho Mtakatifu anashuka kabisa, na miujiza inatokea kabisa, kwa sababu chanzo cha neema ni nani? Ni Yesu. Kwa ninaomba leo tutasimama kwenye huo wimbo, lakini nikupe kitu kimoja. Unapoenda kwa Yesu usione kama mko sita. Yaani unaposimama mbele ya Yesu, hata kama na mpenzi wako hapa, uende wewe. Sijasikia mtu anasema amen. Ukitaka neema ya Mungu iwe active kwako, kila mmoja hapa alitolewa kwenye shimo lake, kila mmoja. Hebu mshike mwenzio umwambie, kumbuka shimo ambako Yesu alikutoa. Mwangalie tena, mwambie, kumbuka Yesu alikokutoa. Huwa tunapoteza ibada kwa sababu tunasahau mashimo tulikotolewa. Wengine tulitolewa kwenye bangi, mnafahamu? Wengine kwenye umalaya, wengine kwenye ulevi, wengine kwenye magonjwa. Wengine hata bila Yesu tusingeoa na kuolewa. Sasa ukijua hilo ni rahisi sana kuabudu. Kwa hiyo tutaimba beti mbili tu, umejaa neema Yesu, umejaa neema. Alafu nataka nikukumbushe ukumbuke kule. Sijasikia mtu anasema amen. Ukitaka kila siku unalia ukiabudu, usisahau ulikotolewa. Usidanganywe na mafanikio ulionayo sasa. Kuna shimo ulitoka. Naeleweka vizuri? Kwa leo natamani sana turudishe ibada. Kila mmoja arudishe nini? Ibada. Hebu piga mziki. Mnakumbuka kwa kawimbo? Au nyinyi hamjaimba? Maimba. Basi tuanze. Si ndivyo jamani?
Umejaa neema, Yesu umejaa neema.
Makofi ya kawaida.
Umejaa neema, Yesu umejaa neema. Umejaa neema, Yesu umejaa neema. Umejaa neema, Yesu umejaa, umejaa neema. Yesu umejaa neema. Umejaa neema.
Yesu umejaa neema.
Umejaa neema.
Wafuatisha wanapoimba, mnaimba kama chakacha, sio? Hiyo ni chakacha hiyo. Kwa hiyo uimbi tofauti. Mimi ni mwanamuziki jamani. Usianze kusema umezitoa wapi. Kwa hiyo piga chakacha kabisa.
Umejaa neema, Yesu umejaa neema, umejaa neema, Yesu umejaa neema, umejaa neema, Yesu umejaa neema, umejaa neema, Yesu umejaa neema. Twende. Umejaa neema, umejaa neema, Yesu umejaa neema, Yesu
Umejaa neema,
umejaa neema,
Yesu, umejaa neema, umejaa neema, Yesu. Yelelelelele. Umejaa neema, Yesu, umejaa neema, umejaa neema, Yesu, umejaa neema, umejaa neema, Yesu,
Makofi na vigelegele.
Umejaa neema, Yesu, umejaa neema,
Umejaa neema,
umejaa
umejaa neema, Yesu,
umejaa
umejaa neema, Yesu umejaa neema, umejaa neema, Yesu umejaa neema,
umejaa umejaa
neema, Yesu umejaa neema, umejaa neema, Yesu.
umejaa
Makofi na vigelegele. Umejaa neema, neema, Yesu umejaa neema, Yesu, neema ya kuponya, Yesu, neema ya wokovu, neema ya kusamehe, Yesu, neema ya rehema. Umejaa neema, Yesu, umejaa neema, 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 umejaa neema, umejaa neema, Yesu, Yesu, umejaa neema. Twende. Cheza, cheza. Umejaa neema, umejaa neema, umejaa neema, umejaa neema, Yesu, umejaa neema, Yesu, umejaa neema, umejaa neema, Yesu, umejaa neema. Makofi na vigelegele. Sema amen. Asante sana, asante. Tumekuwa wepesi sasa, tunaweza kuketi. Asante sana praise. Jamani, tumpe Yesu makofi kwa jana praise. Haleluya. Nasema haleluya tena. Hebu inua mkono mmoja juu, sema leo ni siku yangu. Sijakusikia, sema leo ni siku yangu. Amen. Tumesema Yesu amejaa nini? Tunapoongea juu ya neema izidio, huwezi kuitenganisha na Yesu, huwezi kuitenganisha na neno la Mungu. Hebu sema amen. Leo ni siku yako, yani chukua leo ni siku yako, na utarajie kukutana na Yesu.
Wale tuliokuwepo lunch hour, niliishia mahali, sema amen. Tutaanzia pale nilipoishia. Tufungue kitabu cha Genesis chapter 28 verse 10. Tunaweza kusoma kwanza hiyo. And the grace of our Lord Jesus was exceedingly abundant with faith and love which are in Christ Jesus. Kwa unapotaka imani, upendo na neema viko ndani ya nani? Ya Kristo. Na Kristo ni neno. Sema amen. Kristo ni nini? Ni neno. Watu wengi sana wanahitaji neema. Neema sio feelings, sio vitu vya kuhisi. Sema amen. Neema ni uwepo wa Bwana ambao ukitembea na wewe kila mmoja atajua umepata neema. Hata wapagani wasiomjua Mungu watajua umepata neema. Siasikia mtu anasema amen. Hata jamii yako isiyojua Mungu itajua umepata neema. Hata wachawi, hata watu ambao devil worshippers wanajua umepata neema. Neema ni kitu ambacho huwezi ficha. Si mtu mmoja sema amen. And Jacob went out from Beersheba, went towards Haran. Kwa sababu ya muda nihubiri, mniruhusu nihubiri, si sawa? Nitakuwa na koti vifungu. Yakobo anamkimbia Esau, sema amen. Anakwenda Harani. Alipofika mahali, Biblia inasema jua likachwa, kukawa giza. Yakobo hana matumaini, sema amen. Yakobo amejaa hofu. Alipofika mahali pale palikuwa panaitwa Mwanzo Luzu. Alipofika pale, Biblia inasema he took one of the stones of that place and put it at his head and he laid down in that place to sleep. Alipofika mahali pale, palikuwa na mawe mengi, mnisikilize, palikuwa na mawe mengi. Alichukua jiwe moja, sema amen, akalilalia. Alipolala, Biblia inasema akaota nini? Ndoto. Alipoota ndoto, akaona ngazi lada kutoka pale alipo mpaka mbinguni. Watu wa Mungu sema amen. Akaona malaika wanapanda na nini na kushuka, alafu sauti ikasikika kutoka wapi? Mbinguni. Yakobo, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu, mimi ni Mungu wa Isaka. Mahali unapolala nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Biblia inasema Yakobo alipoamka katika usingizi wake akasema, mahali hapa panatisha kama nini, yamkini ni lango la mbinguni. Sema tena amen. Kama sio lango la mbinguni, mahali hapa ni nyumba ya Mungu. Akapaita Betheli. Lakini kuna prophetic action ambayo Yakobo alifanya. Watu wa Mungu tuseme amen. Kuna vita aliongea, ndo mahali pale Yakobo pia anauisha hata utoaji wa fungu la nini la kumi. Anasema nikienda kwa amani, nikirudi kwa nini? Kwa amani. Ukanipa kiatu, ukanipa nguo nikavaa, ukanipa chakula. Sema haleluya. Anasema kila utakachonipa wewe Mungu nitakitolea fungu la nini? La kumi. Alipomaliza ibada yake, naenda kwenye pointi yangu, hakuchukua lile jiwe akalitupa, alichukua lile jiwe akalisimika. Watu wa Mungu tuseme amen. Kulisimika jiwe ni kulitukuza neno la Mungu. Akachukua mafuta akamimina juu yake. Akamimina wapi? Juu ya jiwe. Afu Yakobo akaendelea na safari. Nitakueleza kwa nini watu wengi tuliokoka hatutembei na neema. Natakupa siri ya kutembea na neema. Ni vitu simple, huhitaji sarakasi.
Unatakiwa kujua maandiko yanasemaje. Watu wa Mungu tuseme tena amen. Ukisha yes, kumbe he set it up as a pillar and poured oil on top of it. Tuendelee, malizia mwisho 19. And he called the name of that place Bethel, but the name of that city had been Luz previously. Si mnanielewa hapo? Kwa jina likabadilishwa kwa sababu ya prophetic action ambayo Yakobo alifanya. Tunataka tuone tena ili tuthibitishe kitu kinaitwa neno la Mungu ndio chanzo, sema amen, cha neema ya Mungu juu ya maisha yetu. Tusome kitabu cha Joshua, Joshua chapter 24, 26 to 28. Kuna kitu Joshua alifanya. Twende. Then Joshua wrote these words in the book of the law of God, and he took a large stone and he set it up there under the oak that was by the sanctuary of the Lord. 27. And Joshua said to all the people, behold, this stone shall be a witness to us, for it has heard all the words of the Lord which he spoke to us. It shall therefore be a witness to you, lest then you are God. 28. So Joshua let the people depart, each to his own inheritance. 29. Now yeah, stop from there. Joshua akachukua lile jiwe. Hapa ni wakati kulikuwa na upinzani. Joshua anasema chagueni, sema amen, Mungu yupi mtakayemtumikia kati ya miungu ya ng'ambo na Mungu wa Israeli? Watu wakasema tutamtumikia Mungu wa mbinguni. Joshua akachukua jiwe, sema tena amen, akasema hili jiwe lina masikio, limesikia. Kwa hakuongea jiwe la kawaida, alikuwa anaongea neno la Mungu. Sisikia mtu anasema amen, kwamba neno la Mungu limesikia tulichoongea na limekuwa shahidi juu hayo mliosema. Ukiangalia translation zingine, Yakobo pia akachukua jiwe lile, mafuta akalimiminia. Sema amen. Mshike mwenzio mkono, mwambie hakuna neema pasipo Kristo. Sema tena, sema hakuna neema pasipo Kristo. Ukisoma Zekaria chapter 4 verse 7 to 10, kabla tujaenda mbele sana, Zechariah chapter 4 7 to 10. Who are you, a great mountain, before Zerubbabel? You shall become a plain, and he shall bring forth the capstone with the shouting of grace, grace to it. Mnanielewa? Wewe ni nani mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli? Utashushwa, utakuwa kama bonde. Na Mungu atakachofanya ataleta jiwe. Hebu tuseme jiwe. Na hilo jiwe linapokuja litakuja na kelele za neema. Neema ilikalie hilo jiwe. Sasa kuna kitu nataka nijenge kiingie ndani yako, elewe tunafanya nini, kwamba huwezi kupata neema bila kuwa na personal prophetic word concerning your life. Huwezi kutembea na neema kama hujagundua kusudi la Mungu la pekee kwa maisha yako. Mshike mwenzio mkono, mwambie huwezi kutembea na neema mpaka uchukue muda wa kugundua kusudi la Mungu la wewe kuwepo duniani. Watu wengi walioshtua dunia ni wale waliogundua kipawa. Tuseme amen. Kuna wengine ni wa duniani tu, wao hawakugundua kipawa, waligundua talent. So ni vitu vili tofauti. Kuna talent, kuna kipawa. Sisi huku tunaita kipawa. Kwa nini nilizaliwa? Unapogundua kwa nini ulizaliwa, Ni stage namba 1 ya neema kuja kwako. Sema amen. Unapodumu ndani ya hiyo kusudi, ndipo na attract neema kutembea na wewe. Mbona siongeni watu wasema amen hapo? Hebu mtingishe mwenzio, mwambie wewe, sikiliza vizuri. Sisi hatujazaliwa kuishi kama vendors. Yaani wanaozunguka wajui wanatoka wapi na naenda wapi. Sisi tumezaliwa kwa kusudi maalum. Na hilo kusudi ndio lina attract neema, grace kwa maisha yako. Sema haleluya. Kila mtu aliyetembea na neema kwenye Bible ni watu waliogundua sababu ya wao kuwepo. Okay. Mshike mwenzio mkono, mwambie unajua kwa nini upo. Muulize unajua kwa nini umeokoka. Hata mngeimba, mtapishana katika uimbaji kwa neema kutokana na wewe unajua kwa nini unaimba. Ndio maana kuna mtu anaweza kuimba uwepo wa Mungu kashuka, mwingine akaimba tukacheza tukaburudika, lakini hamna kitu kilichotokea. Kuna mtu anaweza kuhubiri vitu vikatokea. Sema amen. Kuna mtu anaweza kuhubiri watu tukaishia kushangilia na hakuna kilichotokea. Kinachotofautisha ni ile neema iliyo juu ya mtu ambayo inasababishwa na kusudi la Mungu lililo juu ya huyu mtu. Sema haleluya. Tumeanza kuwasiliana kidogo, tutaelewana tu. Kwa anasema wewe mlima mrefu mbele ya Zerubabeli utashushwa. Na Zerubabeli ambaye ndiye alikusudiwa kujenga hekalu atamaliza kujenga hekalu kwa sababu ya jiwe. Hilo jiwe litampa neema ya kumalizia ujenzi. Semeni haleluya. Sema kwa sauti, sema haleluya. Ndio maana Paulo anasema mimi nalifanya kazi kuliko wengine na niko hivi nilivyo kwa sababu ya neema. Baada ya kugundua mimi si muuaji, mimi ni mtume, nikasimama kwenye kusudi, ndio maana nimefanya kuliko wengine. Lakini sio mimi niliyefanya, ni ile neema imenisaidia. Watu wa Mungu mseme haleluya. Na kuombea dua jioni ya leo, usichukue ibada ya leo kama ya kawaida. Usikie hasira kwamba Mungu, mimi sitaki kuishi kwa kupapasa, nataka niwe na uhakika. Kama mimi ni pastor, sitaki kuhubiri kawaida. Ehe, sema haleluya. Hata kama mimi ni mwanamke, sitaki kawaida, kwa sababu neema huwa inakuwa jinsi unavyozidi kuwa obedient kwa ile calling yako, neema inaongezeka. Sema amen. Unavyozidi kuwa committed kwenye lile kusudi, neema inaongezeka. Unapojidisconnect kwenye kusudi, neema inatoka kwako. Tuseme amen. Nikupe mfano mwepesi. Fungua 1 Corinthians chapter 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 10. Display Kiswahili kidogo pale. Weka Kiswahili ili tusome wote. Mstari wa kwanza mpaka wa 4. Naomba wote tusome. 1, 2, 3, twende. Tusome. Soma kama mwanafunzi, tusome kwa sauti. Wote ambao macho yanafika pale, soma kwa sauti. 1, 2, 3. Aha. Sasa chukua lile wingu, chukua lile wingu, weka neema. Mbona sijasikia sema amina hapo?
Ondoa lile wingu. Sema ndugu, nataka mjue kwamba babu zetu wote walikuwa chini ya ulinzi wa neema. Haya, twende. Wote walibatizwa. Sasa translation yake sio, nipe ile nyingine. Sio walibatizwa katika umoja na Mose, walibatizwa wawe wa Musa. Na wote walibatizwa wawe wa nani? Wabatizwe chini ya neema iliyokuwa juu ya Musa. Jamani, si tuseme amina? Hapo naanza kuelewa sasa tofauti yake. Sio walibatizwa katika umoja na Musa, hapana. Walibatizwa wote wawe wa nani? Wa Musa. Twende katika wingu na katika bahari. Twende. Wote wakala chakula kile kile cha nini? Kililetwa na nini? Na neema. Kililetwa na nini? Sijawasikia. Kililetwa na nini? Ile neema ndo inaitwa wingu kwenye safari ya wana wa Israeli. Ndio maana kila mahali alipopita Paulo au majaribu na nini, Mungu anasema wewe Paulo, acha kelele zako, neema yangu ya kutosha. Kila utakapopita neema itakusaidia. Si unakumbuka Paulo anasema naliomba mara 7 mwiba unitoke, majaribu yangu yaondoke. Mungu akuja na jibu ya kutoa tatizo, anasema neema yangu ya kutosha. Kwa Kiswahili chepesi, neema ita provide matatizo yako kwa majira na nyakati. Tuseme amen. Tuendelee tena. Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliofuata. Na mwamba ule ulikuwa ni nani? Kwa sauti, ulikuwa ni nani? Sasa huyo Kristo tuliyosoma mwanzo tumesema ni jiwe, ni neno. Asante. Kuna watu wamenielewa, kuna watu hawajanielewa. Najaribu kuconnect ili nielewe. Walikula chakula kile kile cha roho, waliyanywea maji yale ya roho. Sema tena amen. Walibatizwa wawe wa nani? Wa Musa. Na Biblia inasema kilichosababisha haya yote ni mwamba uliokuwa unawaongoza, na ule mwamba alikuwa nani? Kristo. Unataka kutembea na neno, unataka kutembea na neno na neema, shika neno la kipekee la unabii juu ya maisha yako. Ningekuwa na watu wangesema amina basi. Sitaki kukusisimua, nakupa homework ili ukimaliza conference uanze kutafuta. Hata kama leo hutagundua, anza kutafuta kesho. Kwa nini mimi nilizaliwa mwanamke, sikuzaliwa mwanaume? Kwa nini mimi ni mwanaume si mwanamke? Kwa nini mimi niko Kenya siko Amerika? Unajua kuna watu wanajuta kuwa black. Wakisimama katikati ya wazungu wanajisikia vibaya. Punga mkono kama unanielewa. Kuna mtu anajuta kuitwa Mkikuyu. Kuna mtu anajisikia mfili akiitwa Mluya. Kwa nini anajisikia hivyo? Hajagundua kwa nini yeye amezaliwa Mkikuyu. Hivi mnanielewa? Kwa nini ulizaliwa Kisii sio Nairobi? Kwa nini umetoka kwenye poor background sio kwa matajiri? Kugundua ndo kuna kufanya utembee na neema. Sijasikia mtu anasema amen. Kutambua kusudi la Mungu juu ya maisha yako ndio linakufanya utembee na neema na ujisikie wewe ni wa thamani hata kama mambo hayaendi. Hebu sema amen. Ule mwamba alikuwa nani? Kristo.
Haya, lakini pale chini anasemaje? Twende. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa. Kwa nini? Maana waliangamizwa jangwani. 6. Basi mambo hayo yalikuwa mfano kwetu. Unasikia? Mambo hayo yalikuwa nini? Mfano kwetu, tusiwe watu wa kutamani mabaya kama na wao walivyotamani. Unapookoka, unaokoka kwa neema. Ili neema izidi, lazima uendelee kuwa committed kwenye imani ya kuokoka, ya kusikiliza neno, ya kujifunza na kushika kusudi la Mungu la maisha yako. Unapotoka kwa kusudi la Mungu, neema inakuacha. Sema amen. Sema amen. Umewahi hii statement? Mtu anakuambia da, ukiwa mchanga, yani Mungu anasikia maombi haraka. Nani amewahi sikia maneno kama hayo? Punga mkono kama unanisikia. Usinifiche. Yani ukiwa mchanga unasikia uwepo, eh? Yani unasikia ukiomba tu Roho Mtakatifu huyu hapa. Mtu amekazana anaongea anasema alikuwa mchanga. Ukuwa mchanga ulikuwa mnyenyekevu. Hukuwa mchanga, ulikuwa mnyenyekevu. Mimi nasema roho hii ndio mimi Mungu nitakayoitazama, inayotetemeka inaposikia nini? Neno langu. Vile ulikuwa ukinyosha mikono tukiabudu tu unatoa machozi. Hukuwa mchanga, ulikuwa mnyenyekevu. Mshike mwenzio mkono, mwambie unaanza kupata majibu. Vile tulikuwa tukiimba tenzi na nyimbo za kanisani, msalaba unajifunua kwako, Yesu anajifunua kwako. Hukuwa mchanga. Ule unyenyekevu ulikuwa na attract grace, na kazi ya grace ni kufunua Yesu kwako. Sijasikia mtu anasema amen. Neema inamfunua nani? Yesu kwako. Huwezi kudisconnect Yesu na neema yake. Mliokuwepo mchana, nimesema Mungu anawapinga wenye kiburi, huwapa neema watu gani? Kwa sauti, huwapa neema watu gani? Sema kwa sauti kama unasoma Biblia, huwapa neema watu gani? Unapokuwa mnyenyekevu unaopokea neema inayozidi. Unapokuwa na kiburi unafarakana na neema. Ndio maana wana wa Israeli walipotenda dhambi, wingu alikutembea, neema haikutembea. Walipopatana na Mungu, neema ili mwamba ulitembea. Sasa kanisa tumefika kwenye kiwango tulicho nacho, si shetani, ni kwa sababu watu wengi waliokoka hawana utii. Utakapogundua na matatizo, check out roho yako ya kupenda kwenda kanisani. Daudi anasemaje? Nalifurahia waliponiambia twende wapi? Nyumbani kwa Bwana. Kwa nini? Alikuwa ana enjoy ile presence, ile neema kanisani. Hata alipotenda dhambi anasema, Bwana usinitoe katika uwepo wako, ninyang'anye vyote, usiniondolee Roho Mtakatifu juu yangu. Hata kama nimekuudhi sana, basi niweke pale kwa mlango kama mati, watu waingie wakanyage, lakini mimi nisikilize. Siasikia mtu anasema amen. Kinachoendelea kanisani kwako kule kwenye ibada, sawa, nimekutenda dhambi, lakini sitaki kufarakana na uwepo wako. Leo watu hawaogopi kufarakana na Mungu. Unanielewa? Yaani Bishop, sio kama tuko pamoja. Tuliookoka miaka 30 huko kidogo, tunafahamu Pentecost ulivyokuwa kunaenda. Hakuna ibada isiyotangulia na toba.
Tulikuwa hatujiamini. Kuna dhambi za kuona, kuna dhambi za kushirikishwa unaposikia, kuna dhambi za kuwaza. Sijasikia mtu anasema amen. Hayo ndio tulikuwa tunadili nayo tukija kwa ibada. Kwa worship song ya kwanza ni watu waende kwa madhabahu wamwambie Mungu nimekosa. Na utasikia watu wanaabudu, wanalia, wanatubu. Ndio tunakuja kwenye sifa. Leo hii ibada nyingi hazina toba. Hata maombi binafsi watu hawana toba. Yaani anafika kwenye prayer room ameanza hukuraba shanturi baba mashaka. Sikusemi wewe, mimi naongea watu wengi. Na kufundisha tu kwamba kuna watu wanaishi hivyo, sio wewe. Sijasikia mtu anasema amen. Yaani watu hawaogopi, hawatetemeki wanapokwenda kwa Mungu. Ndio maana unaona kanisa la leo halitembei na neema. Tunaweza kuwa kwa ibada usifeel ule upepo mwepesi wa neema, kwa sababu watu hawana toba. Usipokuwa na toba, huwa kinachotokea neema inafarakana na wewe. Ndio maana nasema hawa watu walinywea mwamba ule ule, sema amen. Walikula chakula kile kile cha roho, walitembea na malaika mwenye nguvu, lakini wengi Mungu hakupendezwa nao, sababu walitamani mambo ya Misri. Kwa kanisa limefika hapa, sijasikia mtu anasema amen, kwa sababu watu hawatunzi wokovu wao binafsi, hawana mipaka juu ya vitu wanavyoviangalia, hawana mipaka na vitu wanavyosikiliza. Maandiko yanasemaje? Linda sana nini? Moyo wako kuliko yote, kwa chemichemi ya neema inatoka ndani yako. Mithali anasema, mwanangu, kunywa maji ya birika lako mwenyewe. Sema haleluya. Sema kwa sauti, sema haleluya. Kama unataka neema jioni ya leo, nikupe ushauri. Rudi kule ulikotoka. Kumbuka ulivyopokea. Kumbuka ulivyosikia. Unajua neema sometimes ukifarakana nayo unarudi. Watu wakipoteza neema, kuishi maisha ya Babeli hawaoni shida. Kuimba nyimbo wakiwa Babeli hawaoni shida. Kujitafutia manabii wakiwa Babeli hawaoni shida. Wakikumbuka walikotoka, ndipo roho yako inaanza kukataa kuimba nyimbo za Babeli. Sijasikia mtu anasema amen. Kwani Daudi anasema, Zaburi inasemaje? Tulipokuwa Babeli tulilia, tulipokumbuka uwepo neema ya Sayuni, tukasema hivi, hatutaimba tena nyimbo. Sijasikia mtu anasema tena amen. Hatutapiga pambio tena huku, maana tunapoimba hawa wanatudhihaki, maana uwepo wa Mungu hauko kwetu. Tunakataa kuimba. Tutakaporudi kule tutaimba tena. Semeni kwa sauti, sema haleluya. Kuna mtu ameanza kutamani, kuna mtu anaanza kutamani. Hebu jaribu kujiuliza, unaomba more than 1 hour, no revelation, no voice of the Holy Spirit, no scripture which speaks in your heart. What kind of prayer are you making? Unasikia mtu anaomba urabababa shaka hokataria baba erebebe shaka, lakini ndani kinachoongea unafanya biashara, unawapa watu change, lakini riko mama mashanto raba unahesabu hasara rika mama mashaka. Unajua kwa nini? Neema ya Mungu haipo juu yako.
Neema ikishuka, naanza kuwasiliana na mtu hapa, wimbo mmoja tu wa tenzi unakupoteza ulipo. Wewe ni bilionea, hutaona pesa yako tena. Sijasikia mtu anasema amen. Wewe ni boss kazini, hutaona manager tena. Unaanza kuona, unamuona Yesu huyu hapa. Unasikia mtu analia. Kwa nini? Kuna neema inashuka ya kuomba ukitembea na neno. Sema amen. Punga mkono kama mnanielewa vizuri. Tunaenda kuomba na kuandaa tu kwa ajili ya maombi leo. Maana hii sio theory, hii ni practical. Rejesha neema ya mahusiano wako na nani? Na Mungu. Sijamsikia mtasema amen. Wana wa Israeli walipotenda dhambi, mwamba ulisimama. Mwamba uliposimama, wingu lilisimama. Wingu liliposimama, malaika kutembea. Unapotembea na neno, oh my God, sema amen. Kuna malaika wanaohudumia neno lililoko ndani yako. Alafu kuna neema inayokava neno lililoko ndani yako. Na ni neema inaleta provision. Neema ndo inaleta nini? Provision. Ndio maana hawa watu walikuwa wakihitaji vitu, ni neema ilikuwa inashusha mana. Neema iliposhuka kwao, hivi naongea na mtu wa rohoni hapa, Biblia inasema ilishuka kama umande. Uliposhuka kama umande, wakati jua linachomoza, kuna vitu vilikuwa vinaachwa. Hapo ndo wana wa Israeli wanakuja kuviokota vidogo kama bedora, wanasaga. Ndio Bwana anasema rehema za Mungu ni mpya kila siku asubuhi, ilitokana na hilo neno. Sinaongea na mtu asema amen, wapendwa. Ni neema ya Mungu inatukuza. Unapozidi kuwa mnyenyekevu, kuwa mtii kwenye wito wako, unaongeza neema juu yako. Hakuna mahali utapenya ukwame, ustaki, haiwezekani. Neema itakupa ufahamu. Oh, sema haleluya. Neema ita unlock akili yako iliyotiwa giza. Neema. Sasa tunakosa vitu vingi kwa sababu watu wengi sio watii kwa wito wao, sio watii kwa wokovu wao. Semeni amen. Tuko tayari kurudi mahali tulikotoka? Tuko tayari kurudi mahali tulikotoka? Nataka nikuthibitishie, Yesu ndio chanzo cha neema. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 21 1 mpaka 11 kwa wakati wako, Yesu anafika wapi? Hebu display pale kidogo. Tuanze, yes. Hebu display Kiswahili ile nyingine ile. Yes. Hata walipofika Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akawaambia, twende, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtamuona punda amefungwa na nani? Na mwana punda. Alafu Yesu anawaagiza mfungueni. Mkimfungua, watu wakiwauliza, mtu mwesema amen. Kwa nini namfungua? Semeni Bwana ana haja naye. Walipomfungua Yesu alipanda juu ya nani? Ya punda. Alipopanda juu ya punda, watu wakaanza kumtukuza nani? Yesu. Wakaweka matawi, wakaweka na nguo zao, wakaimba Hosana, Hosana, mwana wa nani? Wa Daudi. Manake okoa, okoa mwana wa Daudi. Sehemu nyingine wakasema umejaa nini? Neema na rehema. Ukitaka kutembea na neema kwa maisha yako, tukuza neno. Sasa hapa penye kufanya hapa ndo penye shida. Wengi migongo yetu haitaki.
Umenisikia vizuri? Wewe ni pastor, be a servant, usiwe boss. Siyasikia mtu anasema amen. Usiwaagize washirika waombe, alafu wewe unakula chips. Sisemi wewe, namsema pastor. Siyasikia mtu anasema amen. Usiwaambie washirika wa fast, wewe uko busy na biashara zako, una block grace isitembee wapi? Kanisani, kwa sababu mafuta yanatoka, yanashuka, yanakuja huku. Kwani siongei maandiko? Mafuta yanatoka wapi? Yanakuja, yanashuka mpaka sasa. Usiwamuru washirika waombe wakati pasta huwezi kuomba. Washirika wawepo na wewe uwepo hapo. Washirika wanakopi vitu kutoka kwetu. Oh, I'm sorry. Jamani, mtu mmoja sema amen. Mshirika anaweza kuanza kunena kwa lugha sometimes kwa kukopi pastor. Yeye mwenyewe hajajazwa bado. Anamsikia tu pastor anapiga rika baba baba shaka, na yeye anaanza rika baba baba shaka. Atakuja kukutana na Roho Mtakatifu huko mbele. Bwana, sijasikia mtu anasema amen. Huo ndo ukweli. Sasa watajifunza wapi washirika? Pasta mwenyewe hutaki kudisplay grace kanisani. Wewe una kanisa changa, unawaambia endesha ibada ya sifa, wewe haupo. Sifu nao. Piga makofi na wao. Omba na wao. Cheza na wao wacheze. Unapofanya vile unawafanya impartation. Siyasikia mtu anasema amen. Wapendwa, tunyenyekee. Wana praise mnaoongoza ibada, nyenyekea. Kuna kitu lazima kiogope. Mimi nawaongoza hawa watu kuwaingiza patakatifu pa patakatifu. Mimi ni praise leader, ili watu wakuswe, manake sauti yangu lazima ipakwe, maisha yangu lazima yawe na sifa za kuingia patakatifu. Hivi naongea tu asema amen. Naongea na, najua tunaongea hapa makanisa mbalimbali, tumetoka kwenye branch. Kwa unapokuja kushika microphone lazima uogope, lazima utetemeke. Naongea na watu wasema amen. Wana praise sema amina. Ujue wewe ndio unasababisha mtu ametoka huko, amekuwa disappointed, amepigwa na mume, amekwazwa na mke wake, biashara ameingia hasara, hajalipa school fees. Wewe ndio unataka kusababishe hayo matakataka yote atoke kichwani amuone Yesu. Hivi naongea wasema amen, wapendwa. Wewe utawaambukiza watu kwa mafuta ya neema. Neema. Sasa neema imeondoka kanisani kwa sababu ya kukosa unyenyekevu. Hatuogopi. Watu wanakuja kanisani hawatetemeki. The whole week people are busy, they can't care about church thing. Wanakuja Sunday ndio unakuta sasa watu wako smart. Wanakuja Jumapili wanataka wapokewe na maashas. Sema amen. Wakalishwe mahali nini pazuri. Hata ukiwaambia piga makofi wanafanya za hapa. Hata ukiwaambia omba, mtu anasema haleluya. Mungu Baba nakushukuru, nakushukuru. Sasa unaangalia hivi huyu mtu anaelewa kitu Yesu amemfanyia huyu?
Nimeangalia kitu kimoja leo, sema amen. Nikasema watu wa imani tungekuwa tunajua tungefanya zaidi ya hawa. Nimeona kwa TV watu wanaomlilia Mheshimiwa Raila, wanalia mpaka wanazimia, wanasema baba, umeleta demokrasia. Nikasema ningekuwa na watu waliokoka wanaoweza kumlilia Yesu. Yes. Wakasema Yesu, bila wewe ningekuwa nani? Ningeitwa jina gani? Bila wewe ningepatikana wapi? Heshima zote hizi ni wewe Yesu. Mimi nafikiri wa mwisho ungekuwa mkubwa sana duniani. Hivi mnanielewa chongea hapo? Tatizo liko hapa, tumepoteza unyenyekevu. Kwa hata tukiongea neema ni kama tunaongea kitu ambacho hatuwezi kukiapply hata siku moja. Papa anaungana na mimi. Papa, kumbuka yale maombi ya machozi, maana tulijulikana wa Pentecost si kwa dansi, ni kwa kulia. Tuliitwa watu wa kulialia. Tukiishi na majirani walitujua sisi ni watu wa kulia usiku. Sema amen. Zile siku ambazo walitujua ni watu wa kulialia. Kitu gani kilitufanya tule? Ni roho ya neema. Sema amen. Kwa sauti sema tena amen. Zekaria, naona tumeweza kuwasiliana, hapo tuende kuomba. Zekaria sura ya 10. Sorry, 12:10. 12:10. Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba. Sema kwa sauti, sema roho ya neema na kuomba. Sema. Wanafunzi, nataka kusikia sauti. Sema roho ya neema na kuomba. Alafu hiyo neema itafanya nini? Nao watamtazama yeye ambaye walimchoma. Unaona kazi ya neema? Neema juu yako na ndani yako haitakufunua wewe, itamfunua Kristo aliyekufa kwa ajili yetu sisi. Oh my God, sema haleluya. Nao watamuombolezea. Ni neema pekee inaweza kulifanya kanisa lirudi kwenye maombi ya kulia. Muulize jirani yako, mara ya mwisho kuomba ukatoa machozi ni lini? Mshike hata kama, mshike hata usimwogope. Mwambie mara ya mwisho kuomba ukatoa machozi ni lini? Mara ya mwisho kuomba ukajiona wewe ni mwenye dhambi, hukustahili kuokoka, ni rehema na neema ya nani? Ya Mungu. Ukalia machozi. Atamimina roho wa neema na nini? Nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, na wao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezeavyo mwanawe wa pekee. Nao wanaona uchungu kwa ajili yake. Nani huyo? Kristo. Kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Twende mbele. Siku hiyo kutakuwa na maombolezo makuu huko Yerusalemu, kama maombolezo ya Hadad Rimon katika bonde la Magido. Twende. Nayo nchi itaomboleze kila jamaa peke yake, kila jamaa peke yake. Kwenye swala la kutembea na neema, hakuna cheo, hakuna mpenzi, hakuna watoto. Nikisimama kwa madhabahu, nimezungukwa na watoto wangu, nitatoa machozi, wakinishangaa ni juu yao wenyewe.
Hakuna cha askofu, hakuna cha mtume, hakuna cha nabii. Neema inamfunua Kristo ndani yako kwa ile kazi aliyofanya kwa maisha yako, na haitakuacha bila machozi. Anasema nyumba ya Daudi peke yao, wake zao peke yao. Naipenda hiyo. Yaani wanaume watasimama watalia kivyao, na wake zao watasimama watalia kivyao, na watoto wao watasimama watalia kivyao. Wanamtazama yupi? Waliyemchoma msalabani. Nani huyo? Kristo Yesu. Naomba dua leo Mungu afanye kitu kwa maisha yetu. Ukisema amina na itakuwa hivyo. Nasema Yesu afanye kitu kwa maisha yako. Ukisema amina na utapokea. Nasema Yesu afanye kitu kwa maisha yako. Hata kama kuna tabia uliizoea, mwambie Yesu leo naanza upya. Neema inafanya restoration. Tukitembea na neema, neema inaturudisha tulikotoka. Semeni haleluya. Wangapi mnaanza kutamani kutembea na neema ya Kristo? Sema haleluya. Wangapi mko tayari kutembea na uwepo wa Mungu? Kuna baadhi ya pointi tutaongea kesho. Kinachoweza kukufanya wewe kuwa mtakatifu ni neema ya Mungu. Tuna Wakristo wengi ambao sio ni kusema wanafiki. Kiingereza tunasemaje? Hypocrites. They know how to pretend. They are not born again. Lakini wanaweza kuonyesha ulimwengu kama ni born again. Kuna kitu aliongea Bishop mchana. Kuna watu watatu huwezi kuwadanganya. Nafsi yako mwenyewe, shetani na Mungu. Hao huwezi kuwadanganya. Ukifanya dhambi inakuondolea ujasiri wa kwenda kwa Mungu. Hata ukifumba macho hivi, dhambi zinajiorodhesha hivi. Utajifariji kwa kufungua nini? Macho. Lakini ukifumba macho zinarudi tena. Kwa sababu nafsi yako huwa inazungumza, inaongea kwamba bro, wewe ni mnafiki. Lakini pia nafsi yako inazungumza, umeokoka, umetakaswa, Mungu ni baba yako, Roho Mtakatifu ni mwokozi wa maisha yako. Unasikia ujasiri wa kwenda. Ndio maana Paulo anasema kama hakuna jambo linalotushtaki, tuna ujasiri wa kusimama mbele ya kiti cha nini? Cha rehema. Hafu shetani huwezi kumdanganya. Hata ukimfukuza atakufuata kwa sababu na kitu chake. Ninapofanya mambo ya uinjilisti huwa nawaambia hivi, usijifanye kama vile mwanamke kahaba. Mwanamke kahaba anampenda mwanaume lakini anataka kumzingua. Mwanaume anasema nakupenda sana. Pumbavu wewe, huna akili. Wewe sio wa kiwango changu. Ye. Alafu mwanaume anakuambia tukale chipsi, anaenda kula. Si nikupe pocket money, anachukua. Sasa huyu jamaa mwanaume mwenye akili timamu hawezi kumwacha huyu sister. Kila siku atamfuata. Anajua it is a matter of time. Alimradi anakula hela zangu, tasubiri tu. Wanaume, ni kweli sio kweli? Sasa watu wengi tuliokoka tuna behave namna hiyo. Ninakufunga shetani na kukemea na kulalua rabababa shaka shaka. Akikuletea chipsi unakula. Kwa hawezi kukuacha, atakufuata siku zote. Kwa sababu ya nini? Ya chipsi zake na hizo shilingi ulizompa. Mimi naongea Biblia, usifikiri siongei Biblia. Kamuulize Yakobo, sema tena amen. Ametoka kwenye nyumba ya Labani. Hivi naongea na wanasema amen. Ametoka kwa ushindi. Labani na hasira, anasema huyu lazima nimfanye mbaya huyu. Ameondokaje na watoto wangu kama mateka?
Hakutaka niwafanyie sherehe. Mungu akamtokea akasema, wewe, imeandikwa usiguse masihi wangu wala usidhuru nabii. Ni mimi nimemwambia Yakobo arudi kwangu kwa baba yake. Niongea anasema amen. Labani akasema hiyo sio kesi, lakini wacha niangalie kama miungu yangu iko salama. Akaona kinyago kimoja kimeibiwa, akasema Mungu, very excuse, hata kama umeniagiza nitafuata huyu jamaa kwa sababu ya kinyago changu. Biblia inasema Yakobo alipomwona Labani kwa pambali, alipiga magoti akalia, akisema, baba yangu, mbona unanifuata? Nimekutumikia miaka 20, umekuwa tajiri kwa ajili yangu. Akamwambia, mwanangu, siogope, Mungu wako alinionya mapema nisikwambie neno la shari wala neno la heri. Aliniambia nikuache uende, maana ni neno likuleta na ni neema imenitajirisha. Hivi naongea na anasema amina. Na saa imefika, neema inataka irudi ilikotoka. Lakini kama umekumbuka kwenu, kinyago changu kina faida gani kwa Mungu wako? Maana Mungu wako namjua alikuagiza usijifanyie sanamu ya mfano wa kitu chochote ukakiita Mungu. Najua amri za Mungu wako. Sanamu yangu ina faida gani kwako? Yakobo akalia machozi, sema, baba, ukimpata mtu na kinyago chako, sanamu yake, sanamu hiyo iwe badala ya uhai wake. Analia machozi, kumbe mpenzi wake Lecho amekikalia. Na wanatheolojia wanasema kile ndio kilichosababisha Lecho awe tasa. Dhambi imetufanya tustaki mpaka Mungu anatukanwa. Hatupokei vitu vingi mpaka tunatukana wachungaji kwamba ndio wanatusababishia. Leo ninakuita katika wito mkuu wa toba ili neema ishuke. Kuna watu hapa ni mitume, mtatingisha dunia. Tubu, nyenyekea. Kuna watu hapa ni mamilionea. Mungu anaruhusu, anakusubiri tu ushuke, alafu ashushe neema yake, aja kufungue akili, akuonyeshe biashara ya kufanya. Sijasikia mtu anasema amen. Sema kwa sauti, sema amen. Ungekuwa unajua faida ya neema, usingeishi hayo maisha mabaya. Tulio wengi tuna struggle leo kwa sababu ya kutotembea na neema. Tunajikuta sisi wenyewe kwenye wrong connection kwa sababu ya kukosa neema. Musa anamwambia Mungu, kama nimepata neema, kweli nimepata nini? Neema. Vitu vitatu niambie. Moja, nionyeshe njia yako. Kumbe neema itakufanya uijue njia ya Bwana. Cha pili, kama kweli nimepata neema, nionyeshe ni akina nani nitaenda nao. Kwa neema ndio inatufanyia divine connection kwa maisha yetu. Sijasikia watu wanasema amen. Na kutamanisha ili tunapokwenda kutubu ujue kidogo faida ya neema. Musa alikataa. Huwezi kuniambia niende niwapeleke watu hawa. Sema amen. Nionyeshe uwepo wako, manake nataka neema yako, na kama neema nimepata, nani naenda naye? Mariamu alipopata neema, Mungu alimwambia usiogope. Kuna mwingine amepata neema kama wewe, anaitwa Elizabeth, utakutana naye. Waliposalimiana hivi, naongea nasema amen. Neema ikawafanyia connection, wakaanza kutabiri.
Elizabeth akamwambia mambo yote yanayomhusu kwa sababu ya grace. Sasa wewe kwa nini unataka kutembea mwenyewe? Ndio maana unakuwa na marafiki ambao wengi wanaisha kukuumiza. Unafanya biashara, mtu anakuja kwako analia, brother, can you borrow me some money? Si ndivyo? After 2 weeks nitakupa. Unasikia anavyoongea? Na wewe unafikiri ni mtu wa aina yako, kumbe ana wivu na wewe. Ukimpa kesho amekublock kwenye simu, hapokei, ukimdai mkali. Mpaka unaanza kusema mpendwa, sio kila mtu aliyokoka anaweza kuwa partner wako kwenye mambo ya destiny. Tumeamliwa kumpenda kila mtu, sema tena amen. Lakini sio kila mtu ni wa hatima yako. Mbona sijasikia mtu anasema amen? Tumeamuliwa kupendana, lakini si kila mtu ni wa hatima yako. Ni neema itakuunganisha na watu wa hatima yako. Si niongea na mtu aseme amina hapo. Sio kwa sababu wote umeokoka basi mnaweza kuoana. Huo ni ujinga wa kutokujua maandiko. Hasa ameokoka tunaweza kuoana, sio kweli. Lazima kuwe na divine connection ya grace. Ah, sema haleluya. Na ni grace itakuconnect binti yangu na mtu wa hatima yako. Sasa wewe unasalisali tu, ukija church basi, ukiamua huji, ukiamua unakuja. Napanua neema, mnanielewa vizuri? Neema kwa Ruti ilimconnect na nani? Na Boaz. Sijasikia mtu anasema haleluya. Mnanisikia young man? Sio unaanza tu, unajua yule sister yana nani, navutiwa naye, she's so cute. Wewe acha ujinga. Mambo ya imani sio hivyo, sio hivyo. Ni swala ya mawe, mawe. Jiwe lilo nalo ndo liko ndani yako, unakokwenda na anakoenda. Siasikia mtu anasema amen. Wewe utasema binti ni mrembo, sawa. Hata ukiongozana nao watu wanasema super, umepata binti, lakini ni issue hivi, are you divinely connected? Ataelewa lugha yako? Ataenda unakokwenda? Atavumilia ukiwa na shida? Atakushika mkono ukichoka? Mbona siasikia watu wanasema amen? Atakuelewa kama huna pesa? Ehe, hapo naona watu wanaanza kukaa kimya. Na kupanulia umuhimu wa kutembea na neema kama kijana mdogo. Alafu uzuri wa neema, wasiotakiwa neema inawafukuza, walio sawa neema inawaleta. Pigeni kelele, sema amina. Ndio maana Yesu hakuwa na muda wa kukemea mapepo, alikuwa anatembea na neema. Akikutana na mashetani anasema, tuna nini nawe mwana wa Adamu? Kwa nini? Wanaiona neema kwanza kabla hawajamuona Yesu. Ukiwa mkavu unakuwa vulnerable kwa kila pepo. Mnanisikia vizuri? Namaliza. Neema iko hivi, sema amen. Mahali panapotakiwa unywe maji itakupa nini? Maji. Mahali inapotaka kukulinda kwa moto itakuzunguka kama moto. Sema haleluya. Mahali inapotaka kukupa furaha itakupa nini? Furaha. Kwa sababu unakuwa connected na lile neno lililoko ndani yako. Likitaka kuwafukuza watu ambao sio wasawa, hata ukiwafuata watakukimbia. Hata ukiwataka watakukimbia. Na wakiletwa kwa majina, wakimaliza kazi watakuacha. Piga kelele, sema amen. Semeni haleluya. Kuna watu wanaanza kutamani neema sasa. Faida ya kutembea na neema ni hiyo, Kila majira, kila nyakati, neema itakuletea watu sawa sawa na uhitaji wako. Wakimaliza, neema itawaondoa, itakuletea wengine. Mariamu, umejaa nini? Neema. Umebarikiwa kuliko wanawake wote. Ni neema iliyotengeneza mazingira Yusufu amchumbie nani? Mariamu. Kwa sababu neema itakapokuja kwake, Yusufu ataelewa lugha ya mbinguni. Mnaanza kunielewa kwa nini nakwambia tembea na neema? Ni somo pana sana. Ndio maana unaona hata Yesu anakwenda msalabani, hakuna mtu aliyemsaidia, lakini neema ilimkamata Simoni Mkirene, akawa na huruma katikati ya wanadamu kumsaidia kubeba Yesu msalaba. Hakusema jamani, mimi nina hatia gani? Ni neema ilikamata fahamu za Simon, akampokea Yesu msalaba. Huwezi kutembea na neema Mungu asikufanyie mlango. Kila utakapopita neema itakufanyia mlango. Kuna mtu ameanza kutamani, binti yangu, kijana wangu, sema amen. Gundua wewe ni nani, usirashi. Nikanawambia vijana fulani, mimi napenda sana kuongea na youth, nikanafanya research, sema amen. Kwa nini ndoa za miaka ya sasa, Bishop, zinavunjika sana? Wakikaa miaka 10, maana katoe sadaka kwa Mungu. Sante Mungu, wamefika miaka 10. Vijana wanavunja ndoa hapa, kesho utasikia yuko church nyingine na ameoa. Na hata ukifanya research, wengi watu wakuu kwenye injili ya sasa, 90% of them are divorcees. Ni maaposto wakubwa, ni maprofeti wakubwa. Unanielewa? Kuna kitu nataka nikufungue. Wewe youth, kijana unayenisikiliza, mwimbaji wa gospel mkubwa, sema amen, divorcee. Mungu akanambia tatizo la hawa vijana wa sasa, hawataki kukaa waniulize wao ni akina nani. Sasa wanakuja kurealize late kwamba binti anaimba hapa kawaida, kumbe huyu binti sauti yake inatakiwa kushika Kenya nzima, Afrika Mashariki. Sasa atakapotokeza kipawa vyu, atakapoanza kumvuta huyu kijana ili aingie kwenye kipawa, anakuta automatic huyu mtu anakuwa adui wa kipawa chake. Huyu mwanaume ana demand sex, wewe umealikwa kwa crusade Nakuru. Bishop, unanielewa hapo? Yeye ana wivu wa mapenzi, wewe una wivu wa injili. Haleluya, haleluya. Sasa unasikia binti anasema, naona huyu mwanamke ni jaribu kwangu, inabidi niende na Yesu, niachane na ndoa. Sasa si kosa la pepo, ni ujinga. Huyu kijana, huyu binti aliingia kwenye ndoa kabla hajagundua neema iliyo juu yake. Wewe ni prophet, wewe ni pastor, wewe ni mtu, ni international figure kwenye mahubiri. Umeoa mwanamke ambaye akili yake ni ya saluni. Bwana, hutaki kusema haleluya? Naongea na youth, munisikilize.
Wewe sasa umeamka usiku, unaona Kenya yote, unaona Uganda, Zanzibar, si wapi, roko shakara baba. Hapa nakwambia brother, mimi nakuhitaji. Hizo ndimi ni zako, mimi niko hapa kwa ya sex. So unasikia jamaa anasema huyu ni Jezebel, ni Jezebel. Kesho unasikia kijana kaacha mke. Sio pepo, neema inatembea. Sema tena haleluya, kwa kadiri ya wito ulioko ndani yako, na neema itakupa partner wa sawa. Hey, sema haleluya. Vijana sema amina kwa nguvu. Yaani hata ukiamuka ukaanza kunena riba mashaka, hata kama partner wako alichoka, utasikia naye ameanza kunena kwenye shuka rabo shakata, hapo mnakutana juu kwa juu. Kwa nini? Wote ni wa aina moja. Si umeanza kunena, nakwambia unanipigia kelele, hebu nenda sitting room kule kaombe vizuri. Bishop, tuambie ukweli hapa. Mama ndumekazana riko mama shakarabo. Mama, si unajua nimechoka sana leo kule sitting room. Alafu sipige kelele sana sasa hivi ni usiku. Two people can't work together unless they are divinely connected. Asante kwa mliopiga makofi. Nimesemaje? Two people can't work together unless they are divinely connected. Na ni kitu gani kitawaunganisha? Grace. Kuna marafiki huwezi kutembea nao hata mwaka mmoja, mtaachana tu. Ukiexcel kidogo anachukia mafanikio yako. Hebu sema amen. Anataka uwe chini, yawe juu, ndo atakuwa rafiki yako. Lakini kuna watu ambao mnakuwa mmeunganishwa kwa neema. Yaani ukimwona anafanikiwa unasikia furaha. Hapa anakutia wivu wa kumkimbiza. Sema tena amen. Pongeni mkono, sema amen. Kwa sauti sema tena haleluya. Kwa sauti sema tena haleluya. Niwape ushuhuda kidogo juu yangu. Kwa mara ya kwanza nimekutana na Dr. Karanja, ila yeye hajui. Aliniweka kwa guest house, kwa lodge pale chini. Siku moja akaniambia twende nyumbani. Sema amen. Nilipofika nyumbani kwake nikamuuliza, kwa nini uliniweka lodge? Si ningelala hapa hapa? Akasema ninakuheshimu sana. Unakumbuka nilichokuambia? Nakuheshimu sana. Nikamwangalia. Akanitembeza kwenye mazingira. Nilikuwa nakaa nyumba ya kawaida. Sema amen. Nikasema kama rafiki yangu amejenga nyumba hii, na mimi nitajenga nyumba nzuri. Hata kama ikinigharimu hata miaka 10, lakini iwe na hadhi. Hata kama haijafikia, isogee sogee. Mshike mwenzio mkono, mwambie marafiki zako wanakutazamaje. Unaweza ukawa na rafiki ambaye hata tu nywele zako huenda saluni, yeye anakasirika. Nywele tu. Ulimuona mama Soso Church alikuwa anatembea kwa malingo, si kwa sababu ya nywele zile, utafikiri yeye ndo wa kwanza. Unajua, mpaka unashangaa. Ulimuona mama fulani alivyokuwa anacheka na mume wake, ya utafikiri yeye ndo wa kwanza kuolewa. Kwa nini hamjaungamanika? Mtu ambaye grace imeunganisha Atanyenyekea kupata siri za mafanikio yako. Atakuuliza umefikaje? Nipe siri yako. Umekuwaje na pesa kama hii? Unatembeaje na upako huu? Watu wa Mungu tuseme haleluya. Bwana awashushie neema katika maono haya. Bwana kaleta wachungaji ambao hawatagombana kwa maono haya, bali waliotangulia watainua wanaokuja. Sema haleluya. Na walioingia ndani watafungua mlango wa watu wengine kuingia ndani. Wote tuseme haleluya. Nasema neema ya Mungu iwe juu yako. Ukisema amina na itakuwa hivyo. Bwana akurejeshee yaliyoliwa, akufanyie rehema jioni ya leo, akurejeshee maombi ya zamani, arejeshe uwepo wake kwa maisha yako. Sema haleluya. Hata kama ulifika mbali ukaona umepotea kabisa, kuna neema ya Bwana iko juu yako. Nasema kuna neema ya Bwana iko juu yako. Neema ya Bwana iwe juu yako, na kila kifungo kilichokushikilia jioni ya leo kinakwenda kukuachia. Mafuta ya neema yanashuka juu yako. Ukisema amina ya nguvu na itakuwa hivyo. Ukisema amina ya nguvu na itakuwa hivyo. Nasema neema ikurejeshee kila kilichokuwa kimepotea. Watu wabaya watoke kwa njia yako, na neema ikuletee watu wema watakao kufurahisha, watu wenye miguu iletayo habari njema watokee kwa maisha yako, watokee kwa biashara yako, watokee kwa ujana wako, watokee kwa watoto wako. Hii neema ikawaloketi watoto wako, wakakutane na watu wema wa kuwasaidia kuwapeleka kwenye hatima zao, kwa jina la Yesu. Wote tuseme amen. Praise, naomba tuje mbele. Mshukuru Mungu. Fungua kinywa chako mshukuru Mungu. Fungua kinywa chako mshukuru Mungu. Nataka tuabudu kidogo, tuombe. Oh, Shakaria babosha. Oh, riara mama. Oh, shakara. Inua mikono juu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Thank you Jesus. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana, ni wewe tu. E Bwana wangu, we Bwana wangu, umelipa madeni yangu, ni wewe Bwana, sina mwingine. E Bwana wangu, e Bwana wangu, ni wewe, wewe, my God,
Tu Bwana,
ni wewe tu, ya Yesu, ni wewe tu,
ni wewe tu Yesu,
ni wewe tu Bwana, ni wewe, imba, wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, imba, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana.
Bwana,
Ziki twende, hatuna mwingine, Mungu wa rehema unayetakasa, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Ni wewe tu. Thank you, Father. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ulikufa msalabani, kalipa madeni yote. Ni wewe tu. Orebosha, ni wewe tu Bwana wangu, ni wewe, ni wewe Bwana. Shorebabosha, babosha, ni wewe Shorobo, Mungu mwenye rehema nyingi, uliyejaa msamaha. Shebalosha, wewe umejaa neema Bwana wangu. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe. Oh, rababosha, rababo. Sina mwingine, sina mwingine, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, Orabo. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Rebaboshi, sheraraboshi, araraboshi, rabosa. Ni wewe Bwana wangu, ni wewe Bwana wangu, wewe umenisamehe dhambi zangu, ni wewe Bwana. Rosheheyemosi, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Shulololobababoshinorababosaba. Yelebosa yahandarabosaba. Riababoboshurarabosa. Sina mwingine zaidi yako wewe Yesu. Mwambie Bwana ni wewe peke yako. Niambie wewe Bwana ni wewe peke yako uliyenifia msalabani. Sorolabakus ramahasorelaboshaba rababosha riababoshe keterebabosaba riabababosha kata riababosha serebahuta yerabashe ketuma mosaba rikobababababosa rabababosha riabababoshinimohondo rababosa riababasheketiza riababoshikitia mohosa papa rehonebosa riamamamamasho rekoriababosha yerebebeshikitumayahasa rekoyusa maitorebamusahanda rebaboshikitiambo riababababasheke mainoni santoya mahanda riababababashikituriabo riababashikitu sayahando sipiandorobobosi liandorobo siriamamo ramamama tolololo sirimamo sekiababosa yererere subiando papa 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 koremosima maminola subahanda hey riabosa mamama yereresu riararararara kusemona yererere kusiarara simamo yererere kusiamahanda priyahona mausut mama makusa yerebosi ribabosa yererererereresi yererere. Inua mikono juu. Riararara siriri mamo yosi arababosa yererererere su sayamba oh rehosi arama.
Vasito mahasheba yuva santusaba riarababo yereraboshi yarabosa oyeketosiva mahana bosa. Oh, wewe tu. Hebu inua mikono juu. Ninamsikia mtu umekuwa na miaka mingi, umekuwa unatamani siku zako za kale. Ulikuwa unasema mbona zimepotea? Ule uwepo nilikuwa natembea nao umepotea, mafunuo nilikuwa natembea nao yamepotea, sauti ya wazi imepotea. Bwana naambia leo ni siku yako. Yule mtu aliyekuwa anatamani kurejesha uwepo aliyokuwa anatembea nao zamani apite mbele. Unajua kuna namna ulikuwa unatembea na Mungu, lakini ule uwepo ulishaondoka. Hata kama unaomba, sio yale maombi ulikuwa unaomba zamani. Unajua kabisa sivyo nilivyokuwa. Ninakualika mbele, ninakualika mbele. Sio kama nimeeleweka. Kuna uwepo wa Mungu ulikuwa unatembea nao, kuna ushirika ulikuwa nao na Roho Mtakatifu ukapotea. Hata ukijitahidi kurudi mahali pale unashindwa. Lakini leo unasema ninatamani tena huo uwepo. Inua mikono yako juu. Mungu hajatuma hili neno kukuhukumu. Amesikia kilio chako, amesikia machozi yako, amesikia shauku yako. Endelea kumwambia Mungu ukiwa hapa moyoni, mwambie Mungu, ni wewe tu pekee, wewe ndiye kimbilio langu, wewe ndio msaada wangu. Tayari nguvu ya Mungu imeshashuka kwa watu wanaotamani, nguvu za Mungu zimeshashuka. Tamani neema, tamani wingu, tamani ule uwepo. Oh, rabashandarabo yerere mararabosa, inua mikono juu. Rababasho. Tayari kitendo cha wewe kuja hapa kwa imani, nguvu za Mungu iko juu yako. Hata kama adui alisema amekuweza, huwezi kuinuka tena. Leo ni siku yako. Oh, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Mwambie Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu. Eh, Bwana, ni wewe tu. Shalalalabosh. Ni wewe tu. Oya bahana rabosaba. Yerere suvaya. Yesaya. Shalalala. Yerere suva. Rababababashi. Ramamamasirosu. Riabababa shereshobo. Ni wewe Bwana, ni wewe tu. Imba, ni wewe tu Bwana. Unainua kilichokufa, kilichokufa. Ni wewe tu. Shirararabakosaba. Sharararahos. Unarejesha neema Bwana. Sharararakusaba. Sababa sheke. Sayapo. Ramama kusantusha manda. Yes. Yes, Roga. Sayakusaba. Rahona mama kusaba. Neema ya miujiza. Neema ya uinjilisti. Yarabakusa mahano robosaba. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu. Unafufua vilivyopotea, unafufua kilichopotea. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Sharararakos ramamasheke yarababosantushaba. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu. Shararakusabando shererekusahanta roshi pahana bosaba rababakusabanto. Yehe, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu. Yerererosuvayat rabababasu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, hakuna mwingine kama wewe. Sharararakusamantoyos rababakusaba. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Sokotoria babo santo yaka. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Yesu. Hatuna mwingine, hatuna mwingine. Yes. Ramakusa ya hanzo babosa. Ramakusa bababakos. Yala suba, yala suba sebe. Oh, Ramakusa. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Mikono ya miujiza juu yako. Ni wewe, ni wewe Bwana wangu, ni wewe Bwana wangu. Surararababashikataya rabababakosaba. Ni wewe supanantosi ramakusa ya bantu. Ni wewe Bwana wangu. Supatayasu yelele kusaba. Ni wewe subayasova rababosababo riababosi kararababose babose ramamamakusaba papa papa roshi mantaso ramamakusabanto ramahesa oyebababababashinororobobosayanta Yesu vayanto sobanda. Iwewe, iwewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Yes, ni wewe wasimamishao Ramamoshakaya mashiko tayamansa. Ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu. Yes, oh yes. Hawa nimewaombea tayari. Ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu. Yamakusa. Ni wewe Yesu, ni wewe Yesu. Oh yes. Ramakusa, Ramamosa, Papa Antusaya, Papa Reshonto, Yelelakuva Santo. Yes Lord. Ni wewe Yesu, ni wewe Yesu. Romasito Mahanda, Ramamamakusa Taya Bosa. Ni wewe tu. Yeah. Ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu. Urama ya Sotomayana, Rababos, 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 Rababos.
Rababosayabo, Rababosayabo, Ramamakusanto, Papa, Yeyeyekos, Ramamosakayabo, Papa, Yeyekusanota saya. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, hakuna mwingine tena. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana wangu, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana wangu, ni wewe Bwana wangu. Shaya Shaba Shalala Hanso Vaya Sit. Ni wewe Bwana, hatuna mwingine, hatuna mwingine, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Inua mikono juu. Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe. Hebu inua mikono juu kabisa. Thank you, Father. Kwenye uwepo wa Mungu jitahidi kutokuwa na haraka. Oh my God. Shairabokos. Oh, Sharaраmakos. Oriararamasoreramba. Wastahili, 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 Mwana Kondoo, wastahili. Thank you, Father. Wastahili, oh, wastahili, Mwana Kondoo, wastahili, Marabosaya, wastahili, wewe Yesu wastahili, Mwana Kondoo. Oh, Maya Santo Rima Sherira yo samantito saya Yelila suva mahesu Papa Yesu she Yamia siva tetu Yamahano sishi papa Ye paliso Mwana Kondoo. Oh yes! Wastahili, oh wastahili, wastahili, Mwana kondoo. Imba wastahili, wastahili. Oh, imba wewe wastahili, wastahili, wastahili. Mwana kondoo, mwana kondoo. Imba tena wastahili, wastahili, wastahili wewe Bwana, wastahili. Mwambie wastahili Bwana, wastahili. Mwana kondoo, mwana kondoo. Ninasikia neno moja ambalo Mungu ananiambia nimekuja kulifanya. Inawezekana yakaweko na mengine mengi, lakini nimegundua sababu kwa nini nimekuja hapa. Namuona mvunaji anayevuna kwenye shamba la Boaz, lakini anavuna huku ameinamisha kichwa chake chini. Anajiona hastahili kuwa mmoja wa wavunaji katika hilo shamba. Moyo wake unalia, anasema nimetoka nchi ya mbali. Maisanto Shaprimana Hasia Romi Hasiti Pishailome Santo Kiaprona Hasaiti Dishamekosa Papa Papa. Dokta, naomba nilete mke wako hapa. Papa. Papa. Baba, simama nyuma yake. Mama, sikia neno la Mungu. Baba, mshike jirani. Mungu anasema hata ulipokuwa mbali na madhabahu hii, nilikuwa najua kilio chako, nilikuwa najua matamanio yako, nilikuwa najua moyo wako juu ya kazi yangu, nilikuwa najua machozi yako. Ulitumika kama mtu ambaye hana urithi katika madhabahu yoyote. Ninaona mfano wa Ruti anayetoka nchi ya mbali, alafu anaagizwa na Naomi, nenda kwenye shamba la wavunaji kaokote masazo. Boazi anamkuta anasema, ni nani huyu? Ametoka wapi? Omakasia reponta. Umekuja kwa madhabahu hii, unajiuliza, nitakubalika? Nitapenya? Nitasikilizwa? Nitapokelewa? Bwana anasema hii ndio sababu nilikufungua macho yako ukiwa bado binti mdogo. Hii ndio sababu nalikutenga na wahubiri wa kora. Hii ndio sababu nalikufundisha kinywa chenye hekima. Hiyo ndio sababu nilikukalisha peke yako, nijaze maarifa ndani yako. Kuna mafuta ya kinabii Bwana anakwenda kuyaachilia ndani yako. Yale mafuta uliyotembea nayo miaka ile, hakuna siri itafichwa mbele yako, hakuna jambo litafanyika gizani utalijua. Maana sasa nimekupa dhamana ya taifa langu. Wewe ni mama wa wengi. Watu watasimama kwenye viti watasema, Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Orabo shaka. Naona unawaendea wanawake waliokata tamaa, waliozimia, walioinama. Ukitokea wanainua vichwa, wanashangilia, wanasema, mama, mbona umechelewa kuja? Ndoa zetu zisingevunjika. Mbona umechelewa kuja? Tusingeachika. Oh Mungu wangu, nini ni hiki? Mpake mafuta mtumishi wako, yule malaika Bwana aliyemtenga toka ubinti wake, akajifunue kwake tena kwa jina la Yesu. Kanisa lote tuinue mikono yako, mafuta yanashuka ndani yenu kumpokea huyu mama katika zamu yake. Yako mafuta, anasema ninapoomba mahali hapa, mafuta haya yanashuka ndani ya maono haya. Rokoshe mataya ripoma kusanto mashito pakaya. Wewe adui uliyetaka kukandamiza maono haya, wewe unayeteta na mama huyu, unamuinamisha roho yake. Oh! Kanisa zima tumuombee mama. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, mwambie Bwana asante kwa kuleta zawadi kwa madhabahu. Nasema fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, ili mafuta ya unabii yawe halisi ndani yake na yatukuse kwa ajili ya uponyaji wa taifa. Naona kuna kitu kinafanyika, naona kuna kitu kinafanyika, naona kuna kitu kinafanyika. Oh yes, hii ndiyo sababu Bwana amenileta mahali hapa. Naondoa kila kiambaza, naondoa kila uchawi, naondoa roho ya kukataliwa, naondoa roho ya maneno kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe Yezebeli, na kuangusha chini, na kuangusha chini. Hutateta na maono haya, hutateta na Dr. Karanja, hutateta na huyu mama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh yes. Oh yes. Oh yes.